Da, aisee, asanteni sana kwa michango yenu. Nimefurahi sana kupokea comment yako wewe ambaye umecomment, hata kama sijaipost. Zipo nyingi sijazipost kwa sababu sikutaka kujaza status nyingi, watu wangepata uvivu wa kusoma na pengine wasingeweza kufikia nia hasa ya kuweka haya. Hizo topics mimi huwa naziweka kwa nia ya kufurahi, tunataniana, tuna enjoy, lakini pia tunajifunza na tunakuwa na mjadala, tunajadiliana kwa sababu comment ya mtu itatengeneza mjadala inbox, tuta chat na tutafurahi, na ndiyo nia hasa ya kuwepo duniani, tufurahi, tufurahie maisha, au sio bwana? Sasa leo mimi natamani ku wind up, lakini pia kutoa my take kwa njia ya sauti, kwa sababu nahisi nina maoni mengi kidogo, kwa hivyo nikiandika nitakuwa limited, sitoweza kuyatoa yote, lakini sauti mimi kwangu ndio kazi yangu, kwa sababu kazi yangu ni kuzungumza, hivyo nina feel vizuri pale ninapokuwa ninazungumza na wewe. Sasa tulikuwa na makundi mawili katika comment. Wapo wanaokubali kwamba wanaweza kufanya usafi kwa boyfriends wao, wanaweza kufanya kila kilichopo pale na ana feel comfortable kabisa kama mwanamke, wanazo sababu zao na wanafanya jambo sahihi. Lakini pia wapo wanaosema hawawezi, na wengine wamefika hatua ya kusema kwamba ni kiherehere. Hawa nao wanazo sababu zao na wanafanya jambo sahihi. Sasa kwangu mimi, maoni yangu mimi kama Chad, nikianza na wanaoweza kufanya usafi, hawa wao walisema sababu zao. Wengine wanasema kwamba mimi ni mwanamke na mwanamke asili yake ni usafi. Sasa kwa nini nikae sehemu chafu wakati mimi nipo pale? Yani mimi ni mwanamke nakaaje sehemu chafu? Unamuelewa mwanamke wa namna hii. Lakini pia wanaosema kwamba hawawezi kufanya usafi kwenye nyumba za boyfriends wao, wao wanasimamia kwenye msingi mmoja tu kwamba usifanye majukumu ya mke kwa boyfriend. Yani kwa girlfriend na boyfriend usijigeuze wewe kuwa mke. Kwa hiyo pia hawa tunawaelewa katika hilo na wapo sahihi kabisa katika msimamo ambao wapo nao. Sasa tuende kwenye facts. Fact iko hivi, mwanamke hapaswi kuwa kujisikia vizuri kukaa katika mazingira machafu ambayo ana uhuru wa kuyasafisha. Nitarudia hii point. Mwanamke hapaswi kujisikia vizuri kukaa katika mazingira machafu ambayo ana uhuru wa kuyasafisha. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukienda, tuzungumze hapa kwa boyfriend, tuachane na masuala ya kwenda nyumba nyingine. Ukienda kwa boyfriend wako ukakuta ni pachafu, ukamudu kukaa katika mazingira hayo machafu, na wengine wanalala kabisa, anaondoka asubuhi akaacha, akamudu kukaa katika mazingira hayo machafu na akayaacha yakiwa machafu, tunasema mwanamke huyu kuna tatizo katika uwanamke wake. Lakini wapo wanaume ni wasafi, wapo wanaume wasafi sana, anasafisha nyumba yake, nyumba yake ni safi, huwezi kukuta uchafu, nyumba ni safi, inanukia vizuri. Ukaenda wewe Samboira kwa boyfriend huyu, ukatumia ile nyumba, ukatumia vyombo, ukatumia vyoo, katika kutumia lazima utapata chafuka, pata vurugika na vitu kama hivyo. Halafu ukaacha mazingira yale yakiwa machafu tofauti na jinsi ulivyoyakuta wewe, kuna tatizo kubwa katika mwanamke wako zaidi ya lililopo kwa yule mwanamke wa kwanza, yule ambaye amekuta mazingira machafu na akayaacha yakiwa machafu. Hiyo ni fact ya kawaida tu. Tunajaribu kumwangalia mwanamke wa Kiafrika na mambo ambayo yanamsuit na yale ambayo hayamsuit. Sasa turudi sasa katika yale makundi yetu. Wale ambao wanaweza kufanya usafi, mimi nachukulia kwamba ni tabia yao usafi, na atafanya hata nyumbani kwao, atafanya popote pale atakapoenda, hata atakapoenda kuwasalimia babu zake kijijini, akikuta mazingira ni machafu atasafisha. Huyu hawezi kukaa kwenye mazingira machafu. Siwazungumzii wale ambao wanaenda kupretend, yani anaenda kubembeleza ndoa. Hapana, nawazungumzia hawa nilio chat nao kwamba hawezi kukaa kwenye mazingira machafu na yeye ni mwanamke. Hawa wasioweza kufanya majukumu ya mke kwa boyfriend, mimi ninaunga mkono 100% na nimewahi katika status zangu kuwaambia pia wanaume wenzangu wasifanye majukumu ya mume kwa girlfriend, na nikajikita zaidi katika kuwapa girlfriends pesa. Nikashambuliwa sana na Masamboira. Shambuliwa sana, lakini bahati nzuri Masamboira ni rafiki zangu, kwa hivyo nafikiri walinisamee.
Anayesema kwamba hawezi kufanya majukumu ya boyfriend ya mke kwa boyfriend yuko sahihi kabisa, kwa sababu unapaswa kuingia kule ndipo uanze kufanya majukumu haya. Lakini tujiulize swali moja wote kwa pamoja. Swali lenyewe linasema hivi: kinachompeleka girlfriend nyumbani kwa boyfriend wake ni nini? Yaani nini ni sababu ya kwa nini uende kwa boyfriend wako? Unaenda kufanya nini? Unaenda kufata nini? Unaenda kumtembelea? Unaenda kufanya nini? Mimi kwa utafiti wangu binafsi, pamoja na mambo mengine, lakini kinachowapeleka masamboira nyumbani kwa maboyfriend wao kikubwa, pamoja na mambo mengine, ni kufanya mapenzi. Yaani mtazungumza, mtapiga story, mtapika, mtakula, lakini mwisho wa siku mtafanya mapenzi. Sasa kama mnafanya mapenzi, unapata wapi legitimacy ya kutuambia hutaki kufanya majukumu ya mke kwa boyfriend? Kwa sababu kufanya mapenzi nini? Mapenzi ni kitu ambacho ni jambo ambalo katika ndoa linaitwa tendo la ndoa. Kufua mashuka ya boyfriend sio tendo la ndoa. Kuosha vyombo, kupiga deki katika mke akipiga deki sio tendo la ndoa, lakini kusex ni tendo la ndoa. Sasa kama unaweza, unamudu kufanya jambo ambalo linakuwa defined kama tendo la ndoa, unawezaje kutuambia kwamba hutaki kufanya majukumu ya mke kwa boyfriend kama una sex naye, na pengine wewe una initiate mwenyewe sex, unajipeleka mwenyewe, mnafanya mapenzi na vigelegele unapiga kabisa alafu likija swala la kufanya usafi au kupika au kuosha vyombo unasema sitaki kufanya majukumu ya mke kwa boyfriend. Unakimbia kivuli chako wewe mwenyewe. Huko ni kuyagawa yale majukumu, unajipangia ya kwamba majukumu haya ya mke kwa boyfriend haya nitafanya kwa sababu nayapenda, haya yanapendeza, alafu unayaweka kwenye kundi la pili yale usiyoyapenda, na hiyo ni ishara ya uvivu. My take wakati tunamalizia, wale ambao hamfanyi ngono, hamfanyi mapenzi, usiende sana kwa boyfriend wako. Nenda pale ambapo kuna ulazima kabisa, labda kuna kitu unatakiwa kumpelekea, ama kuna anaumwa umeenda kumuona na mambo kama hayo. Yaani isiwe tabia yako, usizoee kabisa kwenda kwa boyfriend wako, kwa sababu kwanza mtajikuta mnatumbukia katika kusex na tayari utakuwa umegeuka mke kwa boyfriend, kitu ambacho sio kizuri. Lakini pia hata nyinyi ambao mna sex, kama mmechagua njia hiyo ya kusex, usiende kusex kwa boyfriend wako mara kwa mara, kwa sababu wewe ni mwanamke. Ukiingia kwenye nyumba ya boyfriend wako na mna sex alafu unaacha mazingira yakiwa machafu, kunakuwa kuna sio dalili njema kwako wewe kama mke hapo baadaye. Na yani kuliepuka hili, ni afadhali kama mna sex msex katika sehemu nyingine, nendeni hotelini, nendeni sehemu nyingine, lakini usiende kwa boyfriend wako alafu ukaondoka ukapaacha pakiwa ni pachafu na wewe mwanamke ulikuwa pale. Sio dalili njema. Kwa hawa ambao mnapenda kufanya hizo kazi, nyinyi mimi naamini kwamba ni tabia yenu, mnapenda usafi, huwezi kukaa sehemu chafu na pengine labda umepakuta ni pasafi, kwa sababu wapo wanaume, wapo boyfriends ambao ni wasafi sana. Kama umepakuta ni pasafi, umepatumia, umetumia vyombo vyake, umetumia vyoo vyake, umetumia mashuka yake, ni vizuri kuacha pia pakiwa pasafi, kwa sababu wewe ni mwanamke. Basi nawashukuru sana. Mimi that's my take. Unaweza kuturudi kwenye comment au hapa hapa kwenye YouTube unaweza kuandika comment yako na mimi nitaisoma. Lakini hii ndio channel yangu ya YouTube. Unaweza kupitia pia videos nyingine za kazi zangu za ukumbini na vipindi vingine mbalimbali ambavyo vinaruka hapa. Nakushukuru sana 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 kwa time yako na kupenda sana.